Imekuwa afueni kwa wafugaji waliopoteza mifugo yao wakati wa kiangazi na kufuatia wizi wa mifugo baada ya serikali ya kaunti ya Samburu kuanzisha mpango wa kuwalipa fidia.
Katika awamu ya tatu ya usambazaji wa ng'ombe kwa waathiriwa wa wizi wa mifugo katika kaunti ya Samburu, wafugaji kutoka eneo la Losuk na Lodokejek walioathirika na wizi wa mifugo wamefutwa machozi kwa kuwezeshwa tena kuendeleza ufugaji.
Tukiweza kufanya distribution ya hii ng'ombe inaitwa Sahiwal kwa watu wetu. Hii mpango ya kudistribute Sahiwal ni kusaidia watu wetu kurestock baada ya drought na pia kurestock baada ya maneno ya insecurity.
Tangu jadi ufugaji umesalia uti wa mgongo kwa jamii ya Wasamburu, hatua hiyo ikionekana kufufua tena matumaini yao ya ufugaji.
Sema asanti kwa hapa gavana yetu Lati Lelelit, kwa sababu maisha ya Samburu ni ng'ombe. Mzee kama huyu hajaingia shule na hajaenda kazi yoyote, hajui hata njia kwenda Nairobi ama kwenda mahali ingine. Ngazi yangu ile nimesaliwa ndani ni ng'ombe.
Imetusaidia sana hii jamii ya Wasamburu kutoka upande huu ya Samburu County, na tunaona mafanikio makubwa kwa sababu huyo ng'ombe wangu akizaa tutapata maziwa, watoto watapata maziwa, so ita improve mambo ya nutrition na pia itasaidia.
Gavana wa Samburu Lati Lelelit ametoa changamoto kwa wafugaji kutumia mifugo hao kulea familia zao badala ya kuwapiga mnada.
Hii mpango ni ya kusaidia mafamili ndio waweze kupata maziwa, ndio waweze kupata ng'ombe ya kufuga, ndio waweze kupata ng'ombe ambayo itazaa njao ile inaweza uzwa walipe school fees na maneno mingi ya kama hizo, ndio wapate njao ng'ombe kama hizi wakisa.
Serikali ya kaunti imejitolea kuendeleza mpango huo kwa miaka 5 ili kupiga jeki ufugaji. Serikali ya kaunti inapoahidi kutekeleza mpango huu chini ya miaka 5, wafugaji wameuweka kwenye mizani wakisubiria kuona kama kweli serikali itakuwa inauendesha kwa uwazi au la. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.